Kijana wa pili amethibitishwa kufariki kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa maandamano ya Alhamis ya kupinga mswada tata wa fedha.
Naam, Evans Karitu mwenye umri wa miaka 21 alijeruhiwa na kitoa machozi kilichorushwa na afisa wa polisi.
Namna kama Emily Chebet anavyotuarifu, familia yake inaomboleza kifo chake ikidai haki na afisa aliyehusika kuchukuliwa hatua.
Hana Waithanji anaomboleza baada ya kupokea habari za kifo cha mwanawe mwenye umri wa miaka 21. Evans Kiratu alikuwa miongoni mwa vijana walioshiriki maandamano ya amani ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Evans alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta baada ya kugongwa na kitoa machozi katika sehemu zake za siri siku ya maandamano.
He was hit by a tear gas container on his private parts, so he was not able to walk or do anything, and he brought him to Kenyatta National Hospital where he was admitted, and before we reached here yesterday, he passed on.
Tuliona mwili tukaona ni huyo kijana wetu alipigwa na askari na tear gas, the private part yake. Sasa wakati tulikuja, tulikuwa tunataka kujua vile tunaweza endelea ama kupata haki yetu. Jua mambo lazima tungeisikiza kutoka kwa hawa wameweka mwili. Wakatuambia lazima tukuje huku Monday ndio tufanye postmortem na achukuliwe fingerprint.
In entire of my life, I've never seen a man writhe in pain just like the way Evans was. He kept on crying and literally screaming the whole journey, holding his testicles. I want to say he had the whole of his testicles had completely burst. And we took him to the Kenyatta National Hospital.
Picha hii itasalia kumbukumbu kwa mama huyu ambaye sasa amebakia na mtoto mmoja. Mwezi mmoja uliopita, marehemu Evans ambaye alikuwa mwanawe wa kwanza alihama nyumbani kwao na kupangisha makao katika eneo la Kasarani hapa jijini Nairobi.
And he kept on saying that, I really want to talk to my mom, and please, I love you, Mom. And this is very unfortunate. I feel very bad. And please, government, this is a wake-up call. This is not a fight that you're supposed to end young people.
Idara ya polisi kwa mara nyingine ikimulikwa haswa kuhusu jinsi inavyoendesha kazi yake wakati wa maandamano.
Demanding for justice for my nephew. I'm his auntie, and he's only 21 years old. We demand for justice.
This is the effect of police brutality, misuse of power, abuse of power, misuse of public resources, the tear gas that they are throwing at peaceful protesters. And we are saying that as we speak, there are very many people who are still in hospitals who have not been identified.
Familia hii inataka uchunguzi ufanyike na polisi aliyehusika na mauaji ya mwanao kuchukuliwa hatua za kisheria.
If they keep on saying that these people don't have anything to do, it means we'll have a lot of time to be there at the street.
Inaripotiwa kuwa baadhi ya waandamanaji wanauguza majeraha baada ya polisi kutumia nguvu kuwatawanya siku ya Jumanne na Alhamisi wiki hii. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.